Kawaida furaha ipo, ukishashabikia Simba kuna maumivu kidogo, lakini furaha ndio ina muda mrefu.
Hatimaye ilikuwa nazungumzwa Yanga hii itafungwaje. Juzi pale Azam Complex Chamazi, Yanga imeweza kufungwa. Mashabiki wa Simba mnaonekana mnafurahi sana.
Si tumefurahia ligi, sio tumefurahia Yanga kufungwa. Tumefurahia ligi, tumefurahia unaposema ubora wa ligi ya Tanzania ni pamoja na kusimamia mpira uchezwe vizuri na matokeo yatoke kwa haki. Na mimi niseme nampongeza Ahmed Arajiga, ni refa bora. Nafikiri hata TFF hawana kazi ya kuchagua mwamuzi msimu huu kwa sababu mwamuzi kishajitanabaisha. Nitumie mic yako kuongea kusema kwamba waamuzi wa Tanzania, kuna nchi ya ahadi ambayo ina asali na maziwa tofauti na hela zetu za Tanzania. Unatakiwa ukachezeshe kombe la dunia, unatakiwa ukachezeshe fainali za CAF. Tunaposema ligi yetu inakuwa, tunapoziona timu zetu Simba na Yanga zinaingia makundi klabu bingwa, makundi shirikisho, tunataka tuwaone na waamuzi wetu wakipiga hatua. Hizi mechi zenye tension, hizi mechi zenye maamuzi, mechi kama hizi za Azam na Yanga inatakiwa kuchezeshwa kwa namna ya sheria 17 za FIFA zinavyosema. Nimpongeze Ahmed Arajiga, amechezesha mpira kwa haki na sheria 17 na matokeo tuliyopata ni yale. Ukichezesha mpira kwa haki, ukichezesha mpira kwa sheria 17, Yanga halisi ndio ile tunaiona ambayo wanakaa kuanza kuwalaumu mawaziri, si kulaumu nani, lakini mpira wa haki na sheria 17, Yanga halisi ndio ile tunayojua. Kwa wakati sisi tunalalamika tunasema waamuzi wa Tanzania wanaharibu mpira, tulikuwa tunajua kiwango cha mpira ndio kile, sheria zikisimamiwa matokeo ndio yale pale tunayaona.
Lau, wakati wewe unamsifu Ahmed Arajiga, baadhi ya mashabiki wa Yanga wao wanalia na Ahmed Arajiga kwa kadi nyekundu aliyompa Ibrahim Bacca, pia wakikumbushia foul kadi alitakiwa apewe Abdulrazak Hamza kwenye mechi yenu ya dabi akiwa amemwangusha Kennedy Musonda.
Kama wanalaumu Abdulrazak Hamza hakupewa kadi, mwamuzi alikuwa ni nani?
Ramazan Kayoko
Wakati tunamlaumu Kayoko, waliungana na sisi kwamba Kayoko ni mbaya?
walisema ni refa ambaye anafaa kuchezesha kombe la dunia.
Na kuuliza swali, wakati tunamlaumu Kayoko mechi ya dabi kwamba Kayoko kabolonga mechi ya dabi, mashabiki wa Yanga waliungana na Simba kumshutumu Kayoko?
Walisema ni refa anafaa kuchezesha kombe la dunia.
Kwa hiyo unaposikia wanaongea, tafakari na utumie akili. Alishaongea mtu ambaye wamemtoa kwamba hata ukiwa engineer uwe si profesa, ukishabeba jezi ya Yanga unapungukiwa uelewa na ufahamu. Kwa wakiongea maneno haya ni kama ni uelewa mdogo. Mimi nilishasema beki bora haimaanishi usipewe kadi nyekundu. Ni kweli Abdulrazak Hamza alistahili kadi nyekundu ile mechi. Lakini mechi ile ile ambayo Kayoko tunamlaumu, Simba ilistahili penalti mbili za dhahiri na Diarra alistahili kadi kwa sababu alidunda mpira mara mbili, mara tatu akadaka tena, akauweka chini akadaka. Kwa hiyo Diarra alistahili kadi, kulistahili penalti mbili ile mechi. Kwa wakati tunalalamika Kayoko, wao walikaa kimya. Leo hii tunapozungumzia ubora wa Arajiga, makosa wanayosema kwamba wao ile kadi ina shida, lakini bado Arajiga aliwafavor wao. Kulikuwa na tuta la Mudathir Yahya kwa wote walioangalia game. Zaili Shai ilikuwa ni penalty, bado Arajiga amewafavor. Kwa mechi ya juzi tunaposema amenyoka kwamba makosa ya kibinadamu yanakuwepo, lakini ukicheza katika makosa ya kibinadamu kama umechezesha kwa 80%, makosa ya kibinadamu yakiwa 20%, umefanya perfect. Umechezesha vizuri. Ndio maana nikamwambia waamuzi wa Tanzania, kuna nchi ya ahadi ya maziwa na asali, wanatakiwa kuipambania hiyo. Tunaposema ligi yetu tunaibrand, ligi bora namba 6 Afrika. Waamuzi wa CAF, chama cha soka cha waamuzi CAF, wanakuwa wanaangalia mechi kama hizi. Kwa hiyo unapopewa CV ya kupewa mechi kama hizi kubwa, leo hiyo wanakuita ukachezeshe ndio finali labda ya shirikisho. Wanaangalia nyumbani kwako wako unachezeshaje mechi. Wanaangalia mechi kubwa ulizopewa umezichezeshaje. Arajiga amechezesha perfect sana. Arajiga ametuonyesha kwamba kumbe waamuzi wa Tanzania wanasomeshwa kwa kiwango kikubwa mno na sheria wanazijua vizuri sana. Lakini kumbe kuna kitu ambacho wanaharibu, wanakuwa watumwa wa watu. Wanafanya maamuzi kwa maelekezo ya watu. Wakichezesha kwa sheria 17, ladha ya mpira inaonekana. Juzi Yanga na Azam mechi tumeiona, mechi bora sana, vizuri sana kwa Arajiga.
Kwa unavyosema unampongeza Arajiga alivyochezesha na Yanga ndo hile, una wasiwasi na quality ya Young Africans kwa matokeo ambayo ameyapata huko nyuma, yani kwamba ubora wake Young Africans sio sahihi,
Shida unapokuwa unashiba leo huwezi kujua umekula kwa sababu gani. Inawezekana ukashiba leo lakini unajua labda mkeo kazurura huko kaleta chakula umekula. Ukiwa baba ambaye hujitumi unawezekana ukafurahia kushiba kumbe namna gani. Leo hii Yanga wanaimba wanampongeza Engineer Hersi. Ndio anayemuimba. Anayefanya kazi kocha ni Gamondi. Gamondi hapewi sifa, anapewa kazi, anapewa sifa engineer. Kama anapewa ni ile haina ubora huo.
haina ubora.
Tukiama kutoka Chamazi sasa, majuzi Ukiwa pale Kigoma uliweza kushinda goli 1-0 dhidi ya Mashujaa.
Tumeshinda goli 1-0, lakini mechi ilikuwa tafu. Mechi watoto waliikaba kwa sababu walichowaza wao ni suluhu, wanalala muda mwingi, wanapoteza muda. Mchezaji analala, anatoka nje hata hajatibiwa, anarudi tena ndani. Kwa hiyo muda mechi kageuka mechi ya kitoto. Hatukuona ladha ya mpira. Ndio maana niseme hata TFF anatakiwa akae waangalie. Lazima akae mtu tofauti na kamisa wa kufuatilia dakika zinazopotezwa. Mtitu kasema asilimia, nafikiri sasa hivi mechi ile ya Kigoma zimechezwa dakika 70. Katika 90 nafikiri dakika 20 nzima wamecheza mchezo wa kitoto wa kupoteza muda. Kwa hiyo unapokuja muda ule wa kufidia zile dakika watu wana panic. Huwezi kucheza mpira dakika 70, watu wamelipa viingilio, wametoka mbali, wamesafiri kwa ajili ya kuangalia game. Utapata matokeo kwa kupambana, sio kwa kupata matokeo kwa kuifinya mechi, mnalala, mnagaragara. Mwisho wa siku, kwa sababu una lengo la kupambania pointi, tuna wachezaji wenye quality ile, goli kama lile huwezi kulipata kwa forward wa kawaida, unapata forward wa viwango vya hali ya juu, Steven Jesse Mukwala. Na mimi niliongea watu, nisema Mukwala watu wanamlaumu, lakini tunacholaumu muda mwingine tuna shida pale mbele. Nilisema watu wa mbele wanaocheza pale winga na viungo wanapapala. Hawawachezeshi maforward wetu. Unamsifu Mukwala, lakini lazima tumsifu Awesu Awesu. Amepeleka mpira sehemu inayostahili na Mukwala kaukuta pale anaweza kufunga. Nadhani bila ile kona kupigwa vile Mukwala asingepata kufunga goli. Kwa hiyo muda mwingine maforward wanafunga kwa sababu ya watu wanaowalisha. Kwa hiyo tumsifu na Awesu kapiga eneo sahihi, Mukwala kaenda kuikuta eneo sahihi, unapata goli kwa viwango vya maforward wa viwango vya daraja la juu mno. Mara ya mwisho nashuhudia Cristiano Ronaldo anafunga goli kwenda hewani anaganda.
Akiwa Juve, akiwa
Forward ya viwango sana ile. Ronaldo kafunga magoli mengi ya namna ile. Juve, Manchester, Madrid kafunga goli kama zile. Kwa hiyo Mukwala anafunga goli la viwango vya juu. Forward wa kawaida hawezi kupata goli kama lile.
Mashaka yapo kwa mwamuzi, dakika ambazo amechezesha mpaka Simba inapata goli.
Mimi niseme tu tuna uvivu wa kufikiri. Yaani kwa sababu ndio muda mwingi tunaambiwa tupate kusoma vitabu na tupate kuweka kumbukumbu. Chamanzi dakika zilichezwa ngapi? Nijibu. Chamanzi zimechezwa dakika ngapi? Maana kuna watu wamegeuka watetezi wa Kigoma, alafu issue ya Chamanzi haizungumziwi. Nimesemaje? Dakika kama zinapotezwa waongeze hata dakika 10 TFF ili walifanyie kazi. Tumeona Katari. Watu wanajiandaa mechi karibu wiki nzima, wanafanya mazoezi viwanjani, lengo akacheze mpira na watu wanaenda uwanjani. Kila siku TFF wanadai watu waende uwanjani wakaone burudani. Mpira ni burudani, watu wakaone burudani. Watu wamewekeza hela. Wanapowekeza watu hela wanashuhudia vitu kama vile mnalala, mnagaragara. Onyesha performance. Onyesha uwezo. Sio kwa sababu umeenda bwana unatafuta sare, tafuta sare kwa kucheza. Sio unatafuta sare kwa kulalalala, utafuta sare kwa kugaragara, unapoteza muda. Muda utafidiwa. Muda utafidiwa kwa sababu ule muda watu wameulipia, muda ule watu wameugharamia kuangalia burudani. Kwa hiyo wewe unayegaragara muda utaongezwa. Kwa hiyo ukisema Kigoma dakika ziliongezwa, hata Chamanzi dakika zimefidiwa.
Shukrani sana.
Asante sana.